Ni 42101 The Golden Voice, Kaka Jambazi on air. Kabla yote ningekuomba subscribe kwa channel yetu, share, like and comment. Follow page yetu Instagram kutoka kwa Kaka Jambazi TV, utakometisha kinoma noma. I say, leo niko mitamboni hapa na mtu mmoja maarufu sana, nafikiri walio wengi sana wanamjua. Sio lazima sana ajitambulishe jina mwenyewe, nafikiri anaitwa Nelly wangu, Nelly Nation. Ni aje?
Fresh kaka, mambo ni aje?
Salama kabisa, alhamdulillah. Harakati zinasemaje?
Ah, mambo yote yako fresh. Maisha lazima yaendelee.
Maisha lazima yaendelee. So, okay.
Yeah.
Tunaanza na ile ambalo umeliposti kwenye Instagram yako ambalo limezua gumzo na taharuki kwa watu wengi sana. Watu wengi wanaulizia kwa nini, na umewataja wasanii ambao hawajui kuandika wakiwemo Bin Justin, Martin Classic na wengine. Wewe una uhakika gani kwamba hawajui kuandika?
Bro, ukiwa msanii na kama hujui kuandika, ukitoa wimbo umpe credit mwandishi.
Ndio. Aha.
Alafu asili ya ukweli kwa inachelewa. Yeah, lakini unakuja tu unakuja tu unakuja tu, ukweli huu hapa.
Ndio.
Mfano kama Mandi Classic, ni nani asiyejua Mandi Classic kama hajui kuandika? Hata kama haina, hata kama hataki kwaya, lakini ukijiuliza mziki wake wanaweza wa kilimwengu, sikiliza zile kwaya zake, unaona tu ni vile vile vitu ambavyo yani ni mafuta na maji, yani vitu ambavyo haviendani, yani yule kabisa unasikiliza huyu jamaa sio yeye. Ukija kwa Martin Classic, I'm not sure kama Martin Classic anajua kuandika mziki, na ndio maana sio eti wasanii wetu wanapenda kukaa sana kimya. Ah, inakuwa kwenye akaunti ya nyimbo, nyimbo zimeisha, nyimbo zimeisha kabisa, hakuna nyimbo. Jamaa hajui kuandika mpaka asogezesogeze mbwela akanunua kwa watu wanaongea kuandika huko. Tena bahati mbaya iliyopo, wanagombana sana na waandishi,
Ndio.
wanagombana sana na watu wanaowaandikia hizo nyimbo, ila sijaongea hilo kwa kuwacheka, hapana.
Ndio.
Ya, kuandikiwa wimbo ni swala la kawaida sana. Kila msanii unayemjua leo duniani anaandikiwa. Kila msanii unayemjua leo duniani ana waandishi.
Sio mbaya. Sio mbaya. Unaweza ukajua kuimba lakini haujui kutunga, si ndo maana yake?
Haujui kutunga, hilo lipo, hilo ni kawaida. Lakini sasa wao wanaokubali ule ukweli na kutoa credit kwa wale watu waliowafanyia ile kazi, ili wale watu nao pia wawape mileage, nao waongeze wateja.
Kazi.
Usiwe mteja wewe mwenyewe tu, na wale pia wanataka hela kama wao wanavyotaka umaarufu. Hiyo ilikuwa lengo langu hiyo, lakini ilikuwa sio kwa ubaya wala sio kwa kuhate, ila atakayechukulia kwa kuhate huyo ndo anamtaka, kwa sababu tunaongezeana content za kupost.
I say wewe ni mtu ambaye huishiwi na mambo bwana. Inakuwa leo hili kesho lingine, leo hili kesho lingine. All right. Kuna ile ambalo unazidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Bro, ngoja kwanza nikuulize kitu kimoja basi.
Naam.
Wewe, siku gani na lini uliwahi kumuona msanii kama Mr. Lambert anajua kuandika wimbo? Okay.
Ndio.
Unajua nikiwa naongea kitu kwa mifano iliyo hai. Kuna siku moja niliwahi kumwambiaga KG Telvo,
Ndio.
kuna wimbo wake unaitwa Far Away.
Yes.
Kila mtu anayeshabikiaga KG Telvo lazima aipende Far Away.
Yes. Mimi mwenyewe pia naipenda sana.
Sasa kuna kitu ambacho mimi kuna kipindi nilikutana naye nikamwambia, ili to prove wrong wewe ni msanii mkubwa, unatakiwa utoe wimbo mkali kuliko Far Away.
Far away.
Aidha inaweza isiwe kali kuliko, lakini zipo sawa sawa, aidha zipo chini kabisa. Ila sasa ukisikiliza Far Away ya KG Telvo, ukija kusikiliza na nyimbo zilizotoka baada ya Far Away, unaweza kabisa labda ni yule yule underground, kumbe ni msanii ana miaka 4 mpaka 5 kwenye industry.
Ndio.
Msanii mfano ni huu sasa.
So kwa msanii akui.
Mfano ni huu sasa. Ya, mfano ni huu sasa. Kwa nini mimi nawaambiaga hivyo? Mfano ni kama vile msanii kama Diamond Platnumz.
Ndio.
Ule wimbo wako uliomtoa wa kwanza ule,
Mm.
nimesahau jina hapa.
Nenda kamwambie au?
Nenda kamwambie, baada ya nenda kamwambie bro, yalikuja Mambagala,
Mm. Ndio.
yalikuja na Manitarejea.
Mm.
Unaona hizo nyimbo yaani kwenye level ile hii
Ile ile.
ile ile. Ukija kwa Alikiba kuna Masinderela, kuna manini, yani ni level ile hii.
Ile ile.
Sasa leo unatoa hiti, kesho unakuwa underground tena.
Ndio.
Na maana ni vitu ambavyo havitoki kichwani mwako, unaandikiwa, na sio tatizo, sio kuandikiwa tu.
Ndio.
Tatizo ni wale watu wanaokuandikia wewe hizo hit song, unagombana nao kuhusiana na payment, alafu unaenda unabadilisha mwandishi mwingine ambapo sio yule.
Mm. Ndio, ndio.
Sijui unanielewa?
Yes, nakusikia.
Hiyo ndio ilikuwa lengo langu, wala sio kwa ubaya, wala sio kwa kuhate.
Ndio. Kwa na kama vile unawashauri tu kuwa wao una appreciate watu ambao wanawaandikia nyimbo zao.
Itakuwa unyama sana.
Alright. So alright. Kuna ile ambalo linazidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii la kwake Chidi Boy na Praise wakitupiana tupiana maneno, na hili limetokana na interview ambayo alifanya Praise kwenye moja kati ya TV kubwa ambayo inatuwakilisha vyema sana, Moses Public TV. Kuna swali ambalo aliulizwa kuhusiana na Keisha, kwa nini vitu hajaachia ngoma wakati ametambulishwa. So Praise akakuwa kama anamshauri Chidi Boy, lakini Chidi Boy akaichukulia negative, so akaja kumpanda kichwani, wakaanza kutupiana maneno. Sijui hilo swala umekutana nalo?
Ya, nimekutana nalo, nimesikiliza pande zote mbili nimeona alichokiandika Chidi Boy nikakisoma na nimesikia alichokiongea jamaa sijui anaitwa Praise.
Ndio. Yes, Praise.
Jamaa alichokisema ule ndo ukweli uliopo, ule ndo ukweli na kile ndo kinachofanyika.
Mm. Ndio, ndio.
Kumtambulisha msanii kama vile ume pre-order, yani tuseme kama vile yani kama vile biashara ambayo umeweka order ambayo hujui itakuja lini.
Mm. Ndio, ndio.
Mziki hauendi. Na kuna kitu ambacho mimi nasemaga, kwanza hatuna msanii ambaye mwenye uwezo sasa hivi kwanza kusimamia wasanii wenzake.
Mm. Ndio, ndio.
Ni vikundi vya vikoba tu, yani kama vikundi vya vikoba tu ndo kama level hizo za kina Chidi Boy.
Mm, mm. Ndio.
Jamaa alichokiongea yeye hakuongea vibaya. Alisema eti huwezi kuja kumtambulisha msanii na hana ngoma.
Ndio.
Hiyo ilikuwa lengo. Kama aliongeza vingine, yale tu tuchukue ni mapungufu ya kibinadamu, lakini lengo lake ni hilo.
Ndio, ndio. Mm.
Nitakupa mfano tu.
Hajaongea vibaya.
Unajua Sinandi alimtambulisha msanii wake wa kike hapa Yami.
Mm. Ndio.
Sisi tunamjua Yami anakuja na EP ya nyimbo tatu.
Mm, mm, mm.
Sasa Keisha umemtambulisha kama nani?
Kama msanii mpya wa Next Flavor Music.
Anafanya nini? Ungetuambia nimemtambulisha kama modo tungekuelewa.
Mm.
Sasa ndio mwingine naweza nikaja nikateleza, naweza nikaja nikateleza, ngoja hilo liishie hapo.
Mm. Laki ndio.
Alafu yeye Chidi Boy hakutakiwa kupanic, alitakiwa achukulie ule ushauri kama changamoto.
Ndio, ndio.
Na wasanii wetu wanaupenda usuperstar,
Mm. Ndio, ndio.
hawapendi gharama za usuperstar. Ni gharama sana, kwa sababu unaweza ukapokea matusi ambayo hata hayakuhusu,
Mm. Mm.
ukashangaa tu, mbona nani ananitukana, kwani nimemfanya nini? Yaani huo ndo usuperstar, mtu hakujui, hajawahi kukuona, sio, lakini unaweza ukashangaa tu unaoga matusi ambayo sio ya kawaida.
Ya kwa Chidi Boy inakuwa ni utofauti.
Lakini vitu vingine chukua ile positive, negative zote tupa, maisha yaendelee.
Mm.
Kwa hiyo Chidi Boy aache kupaniki kitotototo.
Ila ndio. Kitotototo.
Yeah, kwa sababu jamaa akisikia sehemu kasema tu anakuja message you, bro, utamaliza kalamu za watu za huko Instagram. Acha kuandika kalamu za watu za Instagram bure.
Eh.
Inatakiwa cool na inatakiwa ajue kabisa mimi natafuta superstar na gharama za superstar ndio hizi.
Laiti wasanii aidha watu maarufu wangeamua kuwa wanabishana na watu, wasingekuwa na kazi nyingine ya kufanya tofauti tu na huyu kasema hili anajibu hili, huyu kasema hili anajibu hili, huyu kasema hili anajibu hili.
Ndio.
Haiwezekani tena ukija kwa msanii mwenyewe unajiita boss, unajiita CEO wa Next Flavor Music. I make sense. I make sense.
Ndio.
Yeah,
Oh.
inawezekana pia ni tatizo maybe unajua kuna kitu nikiandika ambapo mimi mwenyewe sina hata uhakika. Maybe wasanii ambao hawajawahi kulipa rent hajui yale majukumu ya kuwa baba.
Hajawahi kuwa baba.
Inawezekana. Inawezekana. Yeah.
I say. Okay, na hilo ndo maoni yako kuhusiana na hilo swala la Chidi Boy pamoja na Praise, wanaendelea kurushiana, kukwaruzana kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kidogo tu Praise alitaka kumshauri kumweka sawa, ila kwa upande wa Chidi Boy kidogo ameupokea negative. Kama unavyojua Chidi Boy ni mtu ambaye huaga sio mvumilivu wa kuvumilia mambo. So alright, kuna ile ambalo lingine ambalo linazidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii, Nelly Nation kubwa la maadui la kwake Rich Mood TZ pamoja na Bin Justin KS kushare nyimbo moja, nikimaanisha kwamba wote nyimbo zao zimefanana mwanzo mpaka mwenga, mwanzo mpaka mwisho. Hilo swala umelionaje wewe kama wewe kwa maoni yako?
Mwanzo wa interview yangu umeniuliza swali kuhusu wasanii nilioweka majina eti hawajui kuandika.
Ndio.
Na ndio maana nimekwambia ukweli huwa unachelewa tu, lakini utakuja.
Ndio.
Ya Binti ana nyimbo ngapi kwenye akaunti yake? Rich Mood ana nyimbo ngapi kwenye akaunti yake? Sasa hivi ukweli umekuja, kumbe wanaandikiwa bwana. Kwa hiyo sio wanatoa credit kwa mwandishi. Na hii na hisi tu limejitokeza baada ya yule mwandishi kukorofishwa. Hilo sio huyo sio wa kwanza. Nakumbuka mwaka 2000 na kama sio na 20 na 21.
Ndio.
Na nini nimemsahau jina, lakini nikiamua kuingia deep sana nitakuletea hilo tukio, afu ndo
Ndio.
utachukulia picha kuanzia hapo. Wakati Martin Classic anatoa EP yake ya Couple EP, yeye na mpenzi wake wa mchongo Maribu Shukuru, anatoa EP yake ya Couple EP. Kuna wimbo fulani mle kwenye ile EP, wimbo wenyewe nimeusahau jina, ila subiri tu tukimaliza hii interview nitakutumia details zote.
All right.
Kuna wimbo mmoja waliuimba, huu wimbo ulikuja kukuta kuna watu watatu tayari wameshauimba. Ina maana kuna watu wawili ambapo Martin ndo watatu kwenye huo wimbo.
Oh, kumbe.
Wa kwanza kutoa wimbo kabisa alikuwa msanii wa Arizona.
Oh, kumbe.
Ya, ikaja kuonekana ni mwandishi aliyoandika huo wimbo ndo alifanya kitu kama hicho kutokana na walizinguana kwenye masuala ya payment.
Ya payment. All right.
Yeah. Kwa hiyo wasanii wetu wanatakiwa wawe kwanza wana credit watu wanaoandikia nyimbo. Na mtu anayekuandikia wimbo unatakiwa umpe credit zake na umlipe hela yake yote. Hakikishe kabisa ameridhika na mmeridhiana kila kitu. Kwa sababu mtu anapokuwa wimbo anaweza akakuharibia vizuri tu. Anakupa wimbo kabla hujautoa mwingine anaurelease. Hiyo ni kukuharibia tu. Au anasubiri kabisa ushaingia location umeshuti.
Alafu
Kabla hujatoa anakuambia ye mwenyewe anautoa.
Kweli.
Utamfanyia nini?
Hamna kitu cha kumfanya.
Aidha songwriter sasa hivi kwenye digital platforms. Ukiwa na upload nyimbo, wana haki yao.
Unamwandika pale songwriter ni fulani.
So akiamua kukupiga copyright, wewe utamfanya nini?
No way.
Kwa hiyo wajue muziki sasa hivi upo kidijitali zaidi. Kwa hiyo waheshimu masongwriter na wao wanawalipa haki yao kama walivyoelewana.
Ndio. So lakini kuhusiana na ile chakata chakata ile na ile sakata sakata ambalo linaendelea la Rich Mood pamoja na Bin Justin KS, wewe unavyohisi kwamba ni vile wameandikiwa nyimbo na mtu mmoja afu wakashindwa kumlipa au inakuwaje?
Yeah. Nimebahatika kusikiliza nyimbo zote mbili. Wimbo ni mzuri.
Ndio.
Ila nimebahatika kusikiliza wimbo wa Bin Justin, nimebahatika kusikiliza wimbo wa Rich Mood.
Ndio.
Bin Justin ndo alikuwa wa kwanza kutezi ule wimbo, eti akatoa na kipande kabisa ambacho kiuma kama cha sekunde 30.
Ndio, ndio kweli.
Kama nipe hiyo nini hapa. Rich Mood akaja kusikiliza, kumbe wimbo unataka kutoka, ye ghafla tu bila matangazo bila nini akaenda kutoa.
Ndio.
Justin naye hasira zikampanda akaenda kutoa. Kwenye Kiingereza sijui mnaita accent. Ukisikiliza accent ya ule wimbo, ukisikiliza yale maneno yaliyoimbwa mle, sijui nipe yote, sijui katikie, sijui vitu kama hivyo.
Nikatikie.
Unaona kalamu hii sitaki kuhalalisha kwa sababu sikuwepo na kuonekana eti mimi nimeegemea upande wa mtu fulani, lakini tu nasikiliza nyimbo za huyu, nasikiliza nyimbo za huyu, naweka comparison, najiongeza mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia kabisa ule wimbo, unaona kabisa haya maneno yaliyoimbwa humu ndo maneno ambayo Bin Justin huwa anayaimbaimba kwenye nyimbo zake.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba
Sikiliza hata wimbo wake wa mwisho yeye kutoa hapo unaitwa Chaka. Ule wimbo wake wa Chaka ule.
Ndio, ndio.
Unaona kabisa ni yale maneno yanayojirudia rudia, sijui nipe yote, sijui na nini, sijui anaikatikia, yaani maneno yale ya
Yale yale.
yaani ile ndo accent ya msanii, yaani yule ndo yeye. Ukisikiliza nyimbo za Rich Mood za before kama zile Dina sijui na nini, ukija kusikiliza na ule unaona kabisa vitu vinne tofauti.
Vitu vingine tofauti kabisa.
Hapo wakulaumiwa ni huyo, kama ni songwriter aliyewaandikia, aidha kama ni producer, aidha kama ni nani, huyu ndo wakulaumiwa hapo katikati. Na wakulaumiwa zaidi ni Rich Mood.
Ndio.
Ni Rich Mood.
Rich Mood. Rich Mood TZ.
Ya, kwa sababu aliyeanza kutezi wimbo ni Bin Justin.
Ndio.
Rich Mood akaona oh, kimewaka hichi, akaenda akatoka. Angetumia ustaarabu wa kuona do huyu Bin Justin is like a brother.
Ndio.
Maybe Bin Justin anaweza kama amenitangulia kwenye industry au yeye Rich Mood ametangulia kwenye industry, lakini wachukuliana ile heshima is like a brother. Angemcheki kwanza, bro, imekuwaje mbona na mimi nao wimbo ni hivi ni hivi ni hivi, waelewane kabla hawajaanza kurelease.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu mimi, Dogo Rich Mood angetakiwa kwanza, baada ya kuona Bin Justin tayari katezi ule wimbo kwenye Instagram yake, eti soon nitatoa huu wimbo, na yeye ana wimbo ule ule, kiustaarabu tu angemtafuta kwanza Bin Justin, lakini ghafla tu akaenda kutoa.
Ndio. Bin Justin.
Ina maana hapo kabisa inakupa picha kuna kitu yeah. Mimi napenda drama, ila drama zenye fact.
Yes.
Mimi napenda drama. Yaani wasanii wakikosea kama hivi.
Penda drama lakini zile drama zenye fact.
Yeah, wasanii wakikosea kama hivi mimi kwangu sherehe.
Ah, kiabu.
Sasa tunaangalia hasi na chanya. Ukiangalia kabisa kiundani, Rich Mood mdogo atakuwa na ego fulani hivi, atakuwa kazingua fulani, yani kafanya kaukiburi fulani hivi. Kama ilikuwa kutafuta kuongelewa kama hivi tunavyomuongelea, atakuwa kapatia mia mia. Atakuwa kapatia mia mia kabisa. Pia ni interest kwake yeye kama msanii kuwa topic.
Kweli.
Ya, ila kama kafanya kwa nia tofauti na hii, dogo atakuwa amezingua.
Amezingua sana.
Inabidi sihalalishi na sio eti nasema ni kwa upande wa Bin Justin, kwa sababu Bin Justin naye ana ufala wake. Natamani nipate full story kabisa kuhusiana na ule wimbo, lakini mimi ninachoangalia ni nani aliyekuwa wa kwanza kutezi wimbo. Wa kwanza kuangalia kabisa ni Bin Justin. Yule wimbo umefanana na nyimbo za Bin Justin za before. Ina maana kabisa unaona ile kalamu iliyoandika pale, kile Kiswahili, yale maneno yaliyopangiliwa ndio upangaji wa Bin Justin wa maneno yake.
Tofauti na Rich Mood. Nitakupa mfano mmoja. Ukisikiliza Kelaiti wa Kiremba, ndo huyu yani huwa anatembea mle ataruka ruka, lakini yule, yani ile ndo accent ya msanii.
Lakini atarudi pale pale.
Yani ukimsikiliza Diamond wa Mbagala, ndo huyu ndo Diamond wa Zuena.
Ataruka ruka lakini ni pale pale. Ndio.
Yani yule ndo yani ataruka ruka atarudi tu.
Kweli.
Usanii ndo uko hivyo. Ukisikiliza nyimbo za Bin Justin, ukija kusikiliza na yale mashairi, yule ni yeye.
Yule ni yeye.
Mimi kabisa nawakilisha yule ni yeye, lakini sisemi eti yule sina ile 100% kwa sababu I don't know story behind imekwaje.
Haujakuwa na 100%. Lakini
Ila mimi natoa shauri ni kitu kimoja, wakae chini wao kama wasanii waliseto hili, na kama drama zitaendelea ili kutongeza content za kuposti hewala. Mimi wapande mtandaoni wachambane, nitarekodi tu.
Alafu una post kubwa la maadui.
Sawa. Yes.
So
Wanaongeza content. Ila wakae walimalize, ila wakae walimalize wao kama wasanii.
kwa sababu wanaheshimiana sana, ukiangalia Rich Mood na Bin Justin kabisa, ukiangalia hata kwenye mitandao ya kijamii huwaga ni watu ambao wanaheshimiana sana sana sana. So ingependeza sana wakae chini wayamalize kama Nelly Nation alivyoongea hapo. So Nelly kama Nelly, neno la mwisho la kuambia mashabiki zangu na watu ambao wanatufuatilia hapa.
Tuendelee kusupport Kaka Jambazi TV, tusupport vya kwetu kivyetu.
Shukrani sana.
Ni hayo.
Asa, nashukuru sana kwa muda wako Nelly Nation. Kubwa la madui. Ningetaka ulirudie. Hebu sema kwamba kubwa la madui.
Ulikuwa na Nelly wangu hapa, Nelly Nation, kubwa la maadui.
Aise, shukrani sana kubwa la madui, nashukuru sana kwa muda wako. Nafikiri ni muda mwingine tutakutana tena muda mwingine. Mimi ni The Golden Voice, ningekuomba subscribe kwenye channel yetu, subscribe, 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 follow page yetu ya Instagram ambayo inaitwa Kaka Jambazi TV, utakometisha kinoma noma. Sina la ziada, chao chao.